Kwingineko, viongozi wa dini wanaendelea kuwasihi vijana wanaopanga kuandamana siku ya Alhamisi wiki hii, yani 8/8, kutupilia mbali maandamano hayo na kuipa serikali muda kutimiza mapendekezo yao. Mtazamaji, ni kwamba wachungaji wa mtaa wa Waithaka Dagoretti Kusini, ambalo ni eneo moja lililoshuhudia uharibifu wa mali tangu msururu wa maandamano kuanza mwezi Juni, wamewarai vijana kuipa serikali muda, wakiongeza kwamba yote hayawezi kutimizwa kwa wakati mmoja. Aidha, wafanyabiashara wamekuwa na hofu kwamba pindi tu maandamano yaanzapo, wao ndio wa kukadiria hasara kutokana na kuporwa kwa mali yao.
Imesemekana tarehe 8 mwezi wa 8 wanarudi maandamano. Mimi naomba tafadhali tusirudi kwa maandamano, kwa sababu president tayari ameshasikia, na tumpatie president wetu time aweze kumalizana na yale masuala yote ambayo tulimpatia kwa meza.